الجمعة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.
الحمد لله، الحمد لله الحنان المنان العزيز الرحمن المعبود في كل الزمان. وأثني بحمد من أنزل قرآنه شفاء ورحمة للمؤمنين وبلاء ونقمة للكافرين، القائل وهو أصدق القائلين: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تبلغ من رضوانه الأملا. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في النبيين، وصل على سيدنا محمد في المرسلين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، وصل على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. أما بعد، فأوصيكم عباد الله وأوصي نفسي بتقوى الله، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. صدق الله العظيم. Ndugu zangu Waislamu, tukiwa leo tuko katika Ijumaa ya pili kuanziwa kuingiliwa na mwaka mpya wa Kiislamu wa 1442, twamshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu kwa kuiona siku hii, na kadhalika twamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema mbalimbali tunazozijua na tusizozijua, neema alizotutendea ambazo hatuwezi kuregesha shukrani haki yake ya kisawasawa. Basi twamshukuru Mwenyezi Mungu, twasema alhamdulillah. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu amemuumba mwanadamu na akamjaalia katika maumbile yake, akamjaalia maumbile mazuri zaidi. Sio maumbile mazuri tu, bali maumbile mazuri zaidi. Na katika kuonesha Mwenyezi Mungu kwamba maumbile aliyotuumba nayo ni mazuri zaidi, akatuelezea katika Qur'ani, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Mwanadamu tumemuumba sio tu kupandamanisha, kubarangamisha, tuambiwe tu tumeumba, la, tumeumba katika maumbile mazuri zaidi. Yani Mwenyezi Mungu alipomuumba mwanadamu alimpa maumbile mazuri zaidi ya kupendeza. Na katika huku kumjalia na maumbile mazuri zaidi, Mwenyezi Mungu akamjalia mwanadamu mambo ambayo ambaye hana mambo hayo ni mwanadamu wa kustaajabisha. Kawaida ya mwanadamu ni awe nayo hayo mambo. Anapokuwa hana, ni mahali pa kumuuliza maswali, wewe mbona huna jambo hili? Na katika maumbile ya mwanadamu mazuri zaidi hili limo. Angalia kwa mfano, tukipiga mifano miwili mitatu, Mwenyezi Mungu ametuumba wanadamu akatujalia kitu chaitwa shahwa, matamanio. Umwone mtu amwambia mwenzake, mimi sina matamanio, wewe una matamanio? Wewe amwambie mimi ninayo, ambie ah, basi wewe washangaza una matamanio. La, wewe ambaye huna ndio wakushangaza, ilikuwaje wewe huna matamanio? Na hiyo ni katika maumbile ya kibinadamu. Mtu amwone mwenzake mathalan yuwala yuwanwa, amwambie ah, we huwa wala wewe huwa wanwa, mimi sili wala sinwi. Wewe ni mwanadamu wa kuulizwa na wa kustaajabiwa, ilikuwaje wewe huli wala hunwi? Na hiyo ni katika jumla ya maumbile ya mwanadamu. Na mambo mfano hayo, mtu amwone mwenzake yualala, amwambie mimi wasilali. Kwa nini wewe hulali? Kwa sababu mwanadamu kawaida yake ni afanye nini? Ni alale. Kama hulali wewe ndio utastaajabisha sasa. Basi mifano kama hiyo kwa wingi wake yote yaonesha kwamba mwanadamu amejaaliwa katika hali ambayo kuna mambo ni dharura awe nayo. Ikiwa hana, mwanadamu yule atashangaza. Na mfano huo ndio utaubeba utaupeleka kwenye suala zima la mtu kutenda dhambi. Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu, na katika uzuri wa maumbile aliyomuumbia ni kuwa ni mtu afaa akae bila kutenda dhambi, afaa akae bila kukosea. Anapokuwa ni mtendaji madhambi, anapokuwa ni mtu wa kuasi, anapokuwa ni mtu wa kumkosea Mungu, sasa huyu ndio yuwatoka katika vile vipimo tulivyoumbiwa navyo. Huyu ndio yuwaulizwa, wewe mbona afanya madhambi? Hatomuuliza ule asofanya tumwambie mbona ufanyi madhambi wewe? La, tutamuuliza ule afanyao, kwa sababu kutofanya ndiyo kibinadamu, kufanya ni kutoka katika mipango ambayo Mwenyezi Mungu ametuumba nayo. Wewe mbona wamuasi Mwenyezi Mungu? Wewe mbona wamkosea Mwenyezi Mungu? Maswali haya tutayaelekeza kwa yule anayekosea, kwa sababu ametoka kwenye mipango ya kibinadamu. Hatuyaelekezi kwa yule asiyekosea, kwa sababu huyo ndio ambaye yuko sawasawa. Hatuyaelekezi kwa asiyetenda dhambi, kwa sababu huyo ndio yuko katika maumbile aliyoumbiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa ndipo utajiuliza, wanazuoni waelezea dhambi ni nini, mpaka jambo uambiwe hili ulolifanya wewe dhambi, na kwa kulifanya umetoka katika mipango tulioumbiwa. Dhambi ni nini? Katika jumla ya taarifu ambazo hutajwa za dhambi ni ile isemayo kullu amalin yukhalifu shari'ata Yatba'uhu naw'un min al'adhabi wal'uquba, tendo lolote liendalo kinyume na sheria ya Mungu na tendo lile limewekewa adhabu, limewekewa mateso, basi ukilifanya utaambiwa wewe hapa umefanya dhambi. Sasa wewe angalia tu hii kaida iliyotolewa taarifu yake, tendo lolote ambalo laenda kinyume na sheria na tendo hilo utakapolitenda limewekewa adhabu, tendo hilo twastahiki kuliita kwamba ni dhambi. Na ndio katika Qur'ani Mwenyezi Mungu amzungumzia Nabii Musa alayhi salam. Nabii Musa alipokuwa katika pita pita zake mji wa Misri, ghafla watu wawili wapigana. Mmoja amuita Nabii Musa, njoo bwana, njoo unitetee, anionea huyu. Nabii Musa akiangalia, anayeonewa ni mtu kutoka kabila lake, anayeonea ni mtu kutoka upande wa watu wa Firaun. Akienda kumtetea yule mtu wake, akifika akimpiga yule mtu wa upande wa Firaun kofi mbao moja, ikawa sababu ya yule bwana kufa. Fawakazahu Musa faqada alayhi, akampiga kofi moja yule bwana akaanguka akafa. Nabii Allahi Musa kile kitendo kikamjuza kwamba hili ni dhambi. Kivipi ni dhambi? Kwa sababu yakhalifiana na sheria na ina adhabu imewekewa ya dunia na ya akhera. Nabii Allahi Musa akaukimbia mji wa Misri. Mwenyezi Mungu alipompa utume huko alikompa, Nabii Allahi Musa akaamrishwa, sasa wewe utume tulokupa kazi yake ni kule kule Misri, rudi kule, sisi tunataka utume wako uufanye kule. Nabii Musa akamwambia Mwenyezi Mungu katika jumla ya maneno katika Qur'ani akamwambia, wala hum alayya dhanbun, akaitaja wala hum alayya dhanbun fa akhafu an yaktulun, mimi kuna dhambi nimewafanyia wale, naogopa nkienda wataniua. Kwa nini Nabii Musa yuona tauliwa? Kwa sababu alilolifanya lilikuwa ni dhambi na ni tendo ambalo lina adhabu, ni tendo ambalo lina hukumu, na yeye alikuwa yuwajua hukumu ile mimi itaniangukia kwa sababu nimetenda. Kwa hiyo mtu anapofanya jambo lolote linalokwenda kinyume na sheria na jambo hilo limewekewa adhabu, na maadamu limekwenda kinyume na sheria, tabaan lina adhabu, jambo hilo moja kwa moja tutaliita hili ni katika jumla ya madhambi. Na ili mambo kwetu yazidi kuwa wazi, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu akatutofautishia, akatujulisha kwamba kuna madhambi haya tutayaita makubwa na kuna madhambi haya tutaita madhambi madogo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuelezea katika Qur'an, alladhina yajtanibuna kabaira alithmi walfawahisha illa allamam, wale wajiepushao na madhambi makubwa makubwa na machafu. Akayaita grupu ya kwanza makubwa makubwa, kisha akasema illa lamam, ila kuna madogo madogo ambayo kibinadamu wakati mwingine hayakimbiliki. Haya makubwa na madogo, wingi katika sisi hujihadhari na yale makubwa tukayakimbia kabisa. Haya madogo tukayapandamanisha kweli kweli, tukiona si lolote si chochote, na hayo ndiyo yenye hatari kabla ya makubwa. Haya madhambi madogo madogo ndio ambayo yana hatari zaidi hata kabla ya yale madhambi makubwa makubwa. Hatari ya madogo ishaanza tayari. Wewe angalia katika ile hadithi ya Mtume iliyoonyesha mfano wa madhambi madogo yalivyo hatari. Mtume asema, iyyakum wa muhaqqarati dhunub, na waonya na nawatahadharisha na haya madhambi madogo madogo ya dharauliwayo, awambia masahaba. Kisha Mtume asema, fa innama mathalu muhaqqarati dhunubi, mfano wa haya madhambi ya dharauliwayo, yani madogo madogo, kamathali qaumin nazalu batna wadin, Ni sawa na watu waliokwenda katika jangwa. Mtume apiga mfano tuweze kuelewa hatari ya madhambi madogo, atufananishia na watu walikuwa safarini wakafika kwenye jangwa. Na yajulikana jangwani si rahisi kupata maji, wala si rahisi kupata katika jangwa kupata kuni, miti si rahisi. Ingelikuwa ni msituni ndo kwenye miti, lakini jangwani si rahisi kwamba utapatana na mti wowote. Mtume aelezea asema, walipokuwa katika jangwa wasikia njaa, watakawapike wale, na kupika sharuti kuni, na kuni ni jangwani hakuna. Wakakubaliana jamaa, kila mtu afuate njia yake, tutafute kuni hivyo hivyo, hata kama hapa jangwani hakuna kuni. Mtume asema walipotofautiana, huyu ankwenda huku watafuta kuni, ghafla wa kwanza akaja na kikuni kidogo, fajaa dha biudin, kigongo, mwingine kigongo, mwingine kigongo, vikakusanywa vigongo vidogo vidogo, na kila aliyokipata kile kigongo ajiambia, ah, sasa hichi kitafanya nini hichi? Hichi hakiwezi hata kuwasha moto, hichi hakiwezi hata kupika chochote. Wakija hivi wote wankuja na vikuni vidogo vidogo wanavyovidharau. Mtume asema hatta jamau ma anlaju bihi khubzahum, wakifanya hivi wamekusanya kiwango cha vikuni vidogo vidogo chenye uwezo wa kupika mikate yao iive ile. Walividharau kwa udogo wake, lakini kwa kuwa vimekuwa vingi vyaweza kupika sasa. Mtume akamalizia maneno, wa innama mathalu muhaqqarati dhunub, haya madhambi madogo madogo, mata yu'khadhu biha sahibuha tuhlikuhu, yule mwenyewe akikamatwa akiambiwa njoo tukuhesabu, njoo tupate kuangalia umetenda nini, Mtume asema yatamwangamiza. Kwanza kuangaliwa, hapa nsema urongo, hapa nsengenya, hapa sijui ametizama kwa dharau, hapa yatamwangamiza. Kabla hakujaangaliwa makubwa, madogo tayari yashamwangamiza. Ndivyo Mtume anapotuonyesha tuone hatari yake. Yule bwana mmoja Saidina Abu Huraira eleza katika vita vya Hunain, asema hatukupata ghanima za dhahabu wala fedha, tulipata vitu tu vya kawaida, mali za kawaida, tulipata nguo, tulipata tu vyombo. Asema katika hali ya kuwa vile vitu vimepatikana, Mtume hajagawanya kuwagawanyia masahaba. Kuna bwana mmoja akaja na kijana wake aitwa Mid'am, akamwambia Mtume, huyu kijana ninamleta akutumikie. Mtume akamwambia sawa, mlete amtumikie. Mtume ikawa ana mtumishi aitwa Mid'am aloletewa. Wakaondoka, Mtume akaamrisha twendeni Wadi al-Qura. Wakafika Wadi al-Qura, katika jangwa hilo, wakaanza kuteremsha mizigo. Yule kijana akawa yuateremsha mizigo kutoka kwenye ngamia wa Mtume. Ghafla kukaja mshale usijulikane ulipotoka, vup kwenye shingo, kijana pale pale ameanguka, amekufa. Na ameletwa amtumikie Mtume, muda mchache amekufa. Watu wakaanza kusikia raha, masahaba wakaanza kusema hani lahul janna, mashallah, ashapata pepo huyo. Wanafurahika, ashapata pepo. Mtume akawajibu kalla, hajaipata. Kunani ya Rasulullah hajaipata? Mtume asema inna shamlata allati akhadhaha, kile kilemba kidogo alichokichukua katika ghanima za Khaibar, lam tusibha almaqasim, ilikuwa bado sijakigawanya. Yani ule kijana wakati kulipopatikana ghanima za nguo aliona kijilemba kidogo, akaona ah, hichi naweza kichukua, hakina neno, akakichukua akakitia mfukoni, na Mtume hajamwambia chukua, alikichukua kwa kukiona hichi si lolote si chochote. Amekufa sasa, chamzuia kuingia peponi. Mtume asema la tashtailu alaihi nara, chamwakia moto, kwa sababu alikichukua kabla kukigawanya, hakikuwa haki yake, alidharau ni kitu kidogo, sasa chamzuia janna. Masahaba kusikia kumbe kuna vitu vidogo vidogo ambavyo mtu akichukua vaweza muingiza motoni. Kukaonekana wengine, mara huyu aleta kiatu, mara huyu aleta viatu viwili ambavyo walikuwa wamechukua wakiona hii si lolote si chochote, kitu kidogo tu hichi, wakaanza kuvileta mbele ya Mtume. Kila anayeleta Mtume asema hichi ilikuwa ni moto, hichi kingelikuwa kia moto, hichi kingekutia motoni, wakati yule mtu amekidharau akiona si kitu chochote. Ndugu zangu, Kuna mambo waweza kuyafananisha na utu uzima. Kuna madhambi mtu akiwa nayo tu, mpigie mfano wa utu uzima. Katika haya tunayoona madogo haya, pigie mfano wa utu uzima kivipi? Mtu mzima kuna umri, alipokuwa kijana wajua ana nguvu zake, hata ile kinga ya mwili iko sawa. Kuna mahali amefika, wewe wajiambia huyu sasa, utasikia leo mguu mfura, haijulikani kilichofurisha. Mara utasikia kesho ameamka na hili, kesho kutwa. Ni ule umri, yani ule umri wa ita na wakaribisha magonjwa mbalimbali. Na kuna madhambi madogo madogo mtu akianza tu basi ashafungua mlango, yuaita madhambi mengine aje, yuambia haya njoo njoo njoo. Yale madhambi madogo ukimwona nayo mtu, wanasema katika jumla ya madhambi hayo ambayo wewe utaliona dogo utalidharau, kwanza la kuangamiza, pili la alikia madhambi mengine uyafanye. Wanasema mfano wa dhambi hilo ni albughdhu, mtu kuwa na hasira. Yani mtu kila wakati yeye ana hasira, na si au si kila wakati, lakini anapokasirika hukubali hasira zimpeleke, ile busara yake huondoka, ikaja hasira pale mahala pake. Na hivi sasa uliza mmoja katika sisi, waweza kumpiga kofi mwenzako bila sababu? Atakwambia ah, kofi? Ah, siwezi. Mwambie haya, utakapokasirika. Atakujibu naweza mpiga hata ngumi. Kilichokufanya pale mwanzo huwezi kurusha hata kofi, sasa ngumi utairusha nini? Hasira. Zile hasira humfanya mtu akaalikia madhambi mengine, zamfanya mtu atukane, hilo ameingia katika dhambi lingine. Zamfanya mtu adharau, ameingia katika dhambi lingine. Zamfanya mtu hata salamu asimtolee pengine yule alomkasirikia, ameingia katika dhambi lingine. Na mangapi na mangapi yaalikika kwa kupitia ile hasira ambayo mtu yaona hili ni jambo dogo. Na ndio katika makatazo ya Mtume, yule bwana alipokuja, ya Rasulullah, mimi nina safari, nipe usia. Mtume akamwambia jambo moja tu, la taghdab, wewe katika safari yako usifanye nini? Usikasirike. Yule akaona ah, kitu kidogo, na labda mwenyewe alitaka apewe makaratasi ya usia, hili la kwanza, hili la pili, hili kama msahafu yasoma usia tu yeye. Akamwambia Mtume ni usie. Mtume akamwambia la taghdab, usikasirike. Akaona la. Akamwambia tena Mtume, ya Rasulullah, ni usie. Mtume akamtolea sauti ya ukali, akamwambia wewe wafikiri kinachoangusha watu motoni sana ni nini? Kinachoangusha watu sana motoni si kitu chingine, ni mambo madogo madogo yanaodharau yanayosababishwa na ndimi zao. Illa hasaidu alsinatihim, tumo za ndimi zao zinazotuma ndogo ndogo. Ah, hapa ninatukana tu, si ninasonya tu. Kumbe hizo ndo za mtumbukiza mtu katika moto wa Jahannam. Wanasema jambo la kwanza ambalo ni dogo lakini ni uwalishi wa mengine mengi ni mtu kukubali hasira zake zimpeleke. Wanapiga mfano, wanasema jambo lingine ni kumwona mtu ana sifa ya ubakhili, mgumu, hakubali kilichokulia kiende kushoto, wacha kitoke nje kije huku. Wanapiga mfano, wanasema mwanamke mmoja akiitwa Halima alikuwa ni mke wa bwana Hatimul Asam, ambaye Hatimul Asam ni karimu, wajulikana katika tarehe. Yule mke ubakhili aliokuwa nao alifikia daraja hata kama yuwapika akichota samli na kijiko ataka akitie kwenye mchuzi pia huona ubakhili, huona ugumu. Ah, mimi natia lakini basi mkono waanza kutetemeka kwa ule ugumu alionao, huona ugumu kutia ile samli, mkono atetemeka tetemeka, nitatoaje mimi? Kwani mimi nitoe? Ule ubakhili ulipofikia mahali, wale wengine mashairi wawili walipokuwa wakijibizana, yule mmoja akamshambulia mwenzake kwa mashairi, yule mwenzake ukafika wakati wake wa kujitetea, akamwambia wewe utanambia nini bana? Akamwambia qaumun, nyinyi ni watu, amwelezea namna walivyo kabila lao kwa ubakhili. Nyinyi ni watu idha stambaha al-adhiyafa kalbuhum, mbwa wenu anapoanza kuwapigia kelele wageni, yani kuna wageni waja, mbwa wakawaona hawawajui, so wale mbwa huanza kubweka, Ambia nyinyi watu wale mbwa wenu wakiwaona wageni wakianza kuwabwekea kwa ubakhili mulonao, qalu li ummihimu buli ala nari, mwatuma wake zenu nendeni mkokojolee moto. Yani mgeni akija aone hakupikwi, nenda kakojolee moto kauzime. Kwa ule ugumu mlionao, mke yuakimbia jikoni, enda ukojolea moto uzimike haraka haraka, hata sio umwagie maji, itakuwa ni hasara. Amwambia fatumsiku lbaula bukhlan an tajuda bihi, na yule mke anapofika kule jikoni kuukojolea moto uzimike, huona ubakhili pia kutoa mikojo yote, mikojo pia huizuia zuia kwa ule ugumu, mimi nakojoa yote, acha kidogo tu, kiubakhili ukojoa kidogo. Wama tunazziluhu illa bimiqdari, atateremsha mikojo kidogo. Yani nitakuwa mmekuwa mtoaji mimi, mikojo natoa yote? Hapana, ule ugumu mpaka yajifanyia ugumu wa kukojoa pia, yuakojoa kidogo. Ule ubakhili namna ulivyo hatari. Na yoyote ambaye huwa na sifa hii ya ubakhili, mchunguze, utakuta amealikia na madhambi mengine kubisha hodi kwake. Amealikia pupa, hawi bakhili ila ana pupa. Amealikia madhambi kadha wa kadha awe nayo. Tabani ataona ubakhili kitu kidogo, lakini kumbe chamfungulia na mlango wa madhambi mengine kumwingilia yeye. Haya madhambi madogo ndio hatari kabisa. Wewe angalia mfano mdogo wa sifa ya hasira, mfano mdogo wa sifa ya mtu kuwa na hasadi. Yule hasidi utaona ni kitu kidogo, lakini huwa amealikia madhambi mengine yeye awe nayo. Amealikia hapo hapo kuingilia mipango ya Mungu. Kwa nini Mungu yuampa yule? Kwa nini yule amepata? Mbona yeye yuko vile? Mbona yeye ametoka pale? Ile hasadi huwa yaingiza madhambi mengine bila ya mtu kujua, kaona ni kitu kidogo, kumbe chaalikia na madhambi mengine mengine. Angalia mfano wa urongo, na hakuna mtu mbaya kama mrongo. Amealikia katika ile sifa yake kwamba ni mrongo, amekujulisha kabisa mimi ni mtu naweza vunja ahadi, amekujulisha kabisa mimi ni mtu siaminiki, amekujulisha kabisa mimi ni mtu ambaye naweza nikakupeleka mashariki, kumbe alikuwa nikupeleke magharibi. Amealikia madhambi kadha wa kadha kwa ile sifa ya urongo moja alionayo. Na pengine mtu ataona urongo ni nini bana, sina mdanganya tu kidogo, kumbe tayari yeye ana na madhambi mengine atakuwa ameyaita kuyafanya kwa sababu ya lile moja la urongo ambalo analo. Basi na mfano kama huo wa madhambi mingi ambayo ni madogo madogo, lakini ni uwalishi wa madhambi mengine, na mtu akiwa nayo humtukua yakamkusanya, akaona si lolote si chochote kwa udogo wake, kumbe ndio hayo yatamuingiza katika moto na yatamfanya aadhibiwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, wakati wa khutba ya Ijumaa kama unavyojulikana ni wakati mfupi sana, lakini kitu kikubwa ambacho tukiondoka hapa tu tumeondoka nacho ni kwamba madhambi si maumbile yetu. Mwenye kutenda madhambi ametoka katika maumbile ya kibinadamu, huyo ndio wa kustaajabiwa, mbona wafanya dhambi? Lakini katika ile hali ya kuwa yuwafanya hakimbiwi, hushikwa akaelezwa, akanasihiwa, akarudi katika njia ya sawasawa. Kitu cha kuondoka nacho katika khutba yetu ni kwamba madhambi madogo madogo ndiyo hatari kubwa kabla ya yale makubwa makubwa. Wakati mtu akienda kutubia sana sana hukumbuka yale makorofi aliyoyafanya, vile vidogo vidogo hata havitubii kamwe. Huko huomba msamaha wa madhambi makubwa, ninakunwa tembo, mimi nilifanya hili, nilifanya hili, yale madogo madogo akayasahau kuyatakia tauba, kumbe hayo ndo yatamwangamiza. Na katika jumla ya mambo ambayo ni dharura tuondoke nao katika khutba yetu ya leo ni kwamba Muislamu ajitahidi kukaa mbali na kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu atatuwezesha, na Mwenyezi Mungu atatuwafikia, na Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim Fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Fastaghfirullaha al azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul jawadul karim.